Mheshimiwa Spika, swala la Zanzibar hili ndio swala limenitia huzuni mimi kuliko maswala yote. Mwaka 2009 Julai hapa alisimama mbunge mmoja anaitwa Hafidh Ali, rafiki yetu japo Yanga, alisimama kule juu, akasimama pale, mimi najibu maswali, akanichapa hapa. Na kwa bahati nzuri wakati anauliza swali lile, tayari kama serikali tumeshajua kwamba swali lile ni swali la uchokozi. Tukamuomba Mheshimiwa Spika Mzee Samuel Sitta, akasema ukicheza na swali hilo cheza nalo kwa sababu lina political implication. Niliulizwa, je, mafuta ni swala la muungano au sio? Hapa nimesimama na majibu yangu Mheshimiwa Spika, nikapata ridhaa ya wakubwa kuyajibu kwa misingi mitatu. Kwanza nililijibu kwanza kwa misingi ya kihistoria, kwa nini mafuta ni swala la muungano. Nikalijibu kwa maswala ya kitaalamu, kwa nini TPDC ilipewa mandate ile na serikali wakati huo. Lakini alafu nikalijibu kwa misingi ya kisheria. Tumemaliza kujibu hapa, kule kwenye baraza wawakilishi wakaanza, huyo mnafiki mkubwa, wezi wa mchana na kadhalika na nini, na likaleta tension kubwa. Na wenye kuongoza matusi siku ile, wezi wa mchana na kadhalika na nini, walikuwa hawa. Sasa leo tumekuja tunasema kile kilichokuwa kinatakiwa wakati ule, mamlaka ya mafuta kutafuta, kuchakata na mapato yabaki Zanzibar kama mnavyotaka. Tumekuja, sheria imesema wewe umetoka nje. Tumekuja tuko fiti sasa, wewe unatoka nje. Unatokaje nje wakati sasa nani tunataka tuinue chungu? Ndio maana nikasema Mheshimiwa Spika, napeleka message hii kule Zanzibar na Ridhiwani anajua sisi watu wa Pwani hakuna mtu anayekosa ndugu Zanzibar. Hakuna. Hakuna mtu wa Bagamoyo, hakuna mtu wa Pangani, hamna mtu wa Kisiju kwetu, hakuna mtu wa Mafia kwa Sha ambaye anakosa ndugu Zanzibar. Sasa tunapelekea jamaa zetu salamu. Tuliambiwa mnafiki ana siri, ana sura tatu, akisema hasemi kweli, akipewa dhamana haifikishi. Ndio hawa. Mheshimiwa Spika, sisi watu wa Pwani tuna ndoa. Zamani tulikuwa na ndoa, wazee wetu walikuwa na ndoa, ndoa ya kijakazi. Unaoa mtumwa, yaani yule mtumishi wako, mtumwa wako leo unamuoa. Asa house girl ni ndoa ya kijakazi, ina heshima yake. Lakini ukioa kijakazi, mara nyingi yule mtu anapokuja, kwa sababu anakuja kama kijakazi, anakuwa mnyonge mule ndani, kwa sababu anajiona kwamba nikiachika hapa narudi kuwa kijakazi. Sasa mimi niliwahi kusema ndoa hii hapa ni ndoa ya muta. Leo nimebadilika, nimesema hii ndoa ya kijakazi, kwa sababu haiwezekani kwamba wewe utoke Zanzibar, unatoka kule una maagizo ya kuja kutetea maslahi mnayoyataka, mnayapata alafu mnayakataa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Tundu Lissu kakwambieni ondokeni. Sasa ninasema hii hapa sasa sio ndoa ya muta tena, hii ndoa ya kijakazi. Maana hata ukiambiwa chochote wewe unakubali tu, ukipigwa unakubali tu. Hata la kwako la maslahi yako mwenyewe ambalo umetumwa kule nyumbani uje utetee, umekuja hapa Tundu Lissu amekuambia kataa, unakataa. Mtihani mkubwa. Tena nimekumbuka Mheshimiwa Spika, 2011 wakati wanatengeneza, baada tumekuja bunge la mwezi wa pili, walitengeneza serikali ya upinzani, wakajiweka wao wenyewe. Nakumbuka Mheshimiwa Spika, uliouliza busara yao hao, Ukasema hivi, nyinyi kwa nini mbona hamwashirikishi na wenzenu? Huku kuna wengi ambao wana uzoefu bungeni. Mimi niliwakuta pale nje wanazungumza Chadema, wanasema hatuwezi kuwachukua CUF hao hawana akili, hii mizobwe mitupu hii. Wa nje hapo wanasema. Mwaka 2013 Wenje akahitimisha ugomvi wao, walitaka kumpiga hapo, wote mnakumbuka. Akasema hiki chama kina matatizo, chama cha kiliberali, wakashuka kule wakataka kumpiga. Sasa ndio maana nasema hii ndoa ina muhali. Amri zote zinatoka huku tu, huku hakuna amri. Tutaonana nao huko mwezi wa 10 inshallah. Mheshimiwa Spika, nchi nyingi zenye rasilimali hii zilizopata matatizo ni zile ambazo hazikuwa na mfumo wa usimamizi wenye uwazi na usimamizi wa kisheria. Ziko nchi nyingi ambazo zikipata mafuta na gesi zinajitengenezea tu taratibu, waziri wa fedha, gavana wa benki, Mheshimiwa Rais, baraza la mawaziri, likitengeneza utaratibu ule, basi watu tunaishi duniani. Sasa ndio maana unakuta kuna baadhi ya nchi kama za wenzetu kama kule Nigeria na wapi na wapi, walikuwa na utaratibu wale, unaweza kukuta mtu anaweza kumiliki kwa amri ya waziri tu, mtu anamilikishwa meli nzima ya mafuta na mambo mengine ya ajabu ajabu. Mheshimiwa Spika, jana wabunge wako wamesema hapa, wamekwenda mpaka Trinidad and Tobago. Mimi nimekwenda Trinidad and Tobago. Trinidad mara ya kwanza wameanza ku administer mafuta na gesi tangu mwaka 1913. Sasa miaka 100. Mpaka leo bado wanaangalia miongozo ya kibajeti ambayo inaendana na ubora wa kuhimili rasilimali ile. Mheshimiwa Spika, tumekwenda Qatar, watu wamekwenda Qatar, wamekwenda kuzungumza. Sasa Qatar na Trinidad wako ni tofauti. Qatar wana gesi nyingi na quality yake ni nzuri, wakiingia sokoni wanashusha bei ya kila mtu. Wana gesi, tumekwenda kuangalia gesi za Indonesia na Malaysia, wana mifumo tofauti kwa sababu kule sasa una save transportation cost ya kuisafirisha LNG, unatumia masoko ya pale pale. Na wenzetu unajua hawana kuni, hawana mkaa, hawana nini. Kwa hiyo Mheshimiwa, kila sehemu, kila uzalishaji wa gesi, kila usimamizi wa gesi una sura yake maalumu. Sasa sisi tumekuja tunasema kwa mazingira yetu maalumu ya Tanzania tunataka tuwe na usimamizi wa gesi huu tuliowasilisha, ambao kwanza utakuwa na mfuko, utakuwa na kampuni ya taifa ya mafuta. Haya yameelezwa jana kuhusu kampuni ya mafuta, ameyasema Simbachawene jana. Lakini utakuwa na miongozo ya kiuchumi ya kibajeti, fiscal rules, ambazo tukishaziweka zile, tunaingia humu bungeni tunakubaliana kwamba mapato ya gesi hii usimamizi wake utakuwa 1, 2, 3, 4, 5.